Karibuni wakulima wa embe popote mlipo, tupo katika msimu wa maua ya embe na msimu huu unaanza mapema mwezi wa 6 na unaendana na majira ya baridi. Hivyo maua ya embe hutoka kwa wingi katika kipindi hiki na huambatana na magonjwa kama powdery mildew na anthracnose. Maua ya embe yanapotoka yanahitaji kupata tiba ya katika hatua ya awali, kwa maana wiki ya kwanza yanapoanza kutoka. Na asipopata tiba yatashambuliwa na ugonjwa wa powdery mildew ambao viashiria vyake ni kwamba maua yataonekana kubadilika rangi na kupoteza nuru yake na kugeuka kama mfano wa majani ya chai, ama mengine yatakuwa mfano yamemwagiwa majivu. Kwa hiyo ukiona hali hiyo ujue kwamba maua hayo yameshambuliwa, lakini pia yanaweza kushambuliwa na magonjwa kama anthracnose ambayo maua yataonekana na alama za madoa meusi ama sehemu zilizonyauka kama kuungua ama kufanya makovu katika maeneo ya maua. Kwa maana hiyo, magonjwa hayo mawili yanaweza kuathiri maua yako kwa asilimia 80 hadi asilimia 50 kulingana na maeneo ambayo ulipo na hali ya hewa. Maeneo yenye baridi zaidi, magonjwa yanakuwa makali zaidi na yanaweza kuathiri kwa kiwango kikubwa zaidi, na maeneo ya joto yanaweza yakaathirika mpaka kufikia asilimia 50. Hivyo mkulima anatakiwa kuanza tiba mapema ya kuyalinda maua yake na aelewe wazi kwamba magonjwa haya ni lazima yatatokea, na asipoweka kinga mapema ataweza kupoteza kwa kiwango tulichokitaja. Hivyo mkulima alinde maua yake ili aweze kutengeneza matunda machanga mapema, na ataendelea kuyatunza matunda hayo machanga mpaka kufikia sarafu ya shilingi 100, ambayo kwa magonjwa ya powdery mildew ugonjwa huo utakuwa umekomea hapo, hautaweza kushambulia matunda yanayozidi ukubwa huo. Lakini kwa ugonjwa wa anthracnose ugonjwa huo utaendelea hadi hatua ya vidaka vya kati, matunda yaliyokomaa na hadi yaliyovuna. Kwa hiyo taratibu za kudhibiti ugonjwa katika hatua zijazo zitaelezwa pale ambapo tutafikia katika hatua inayofuata. Pamoja na magonjwa na wadudu, tabia za maembe zinatofautiana kulingana na varieties, aina za maembe. Tunazo improved variety, zile variety ambazo zimeboreshwa, ambazo hizi utokaji wake wa maua unakuwa ni mzuri zaidi, na kiwango kikubwa cha maua ya maembe haya kina mchanganyiko wa dume na jike, na hivyo utaona moja kwa moja maua mengi yanatoka katika maembe haya yameshatengeneza matunda kabisa. Maua kama ya Tommy, kama ya Palma, Kent, Kate, Ruby, Sensation, Oti, hizi zote na nyinginezo utazikuta zinapotoka tayari kuna matunda yanatoka sambamba, maua yanatoka sambamba na matunda. Lakini tukija kwenye variety za kiasili, indigenous au local varieties, kama apple mango, dodo, ngoe na maembe mengine, boribo, haya maembe yanakuja na asilimia kubwa ya maua dume. Hivyo unaweza ukaona maua mengi yametoka na ukatumia dawa, lakini bado kuna maua mengine yamepotea. Na hiyo ni maana yake ni kwamba hayo ambayo yamepotea ni yalikuwa ni maua dume na ambayo hasingeweza kuzaa. Kuna nyakati hali ya hewa inapokuwa ngumu zaidi, maua haya dume huwa ndiyo yanayotangulia kuwa mengi zaidi, na yanaweza yakatoka mengi na yakapotea kwa asilimia 90. Lakini inapotokea hali hiyo, miembe hii huwa na tabia ya kujirudia tena kutoa maua kwa mara ya pili, na hivyo maua ya mara ya pili yatakuwa na mchanganyiko mzuri wa maua jike na dume, na hivyo kuweza kupata mazao yako kama ulivyoyatarajia.